Hawajaamini hivyo, itakuwa ni vigumu kwao kufika mbinguni kwa sababu hawana imani katika mwana wa Mungu. Sasa sikia, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:21 na 22 nasemaje?
Inasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Ndio. Subiri sasa. Hapa ndugu zangu, unajua niwaambie kitu moja. Niwaambie kitu moja ambaye ni reality. Watu wengi wameng'ang'ana kuacha dhambi kadhaa kwa kadhaa kwa kadhaa, lakini imekuwa kizungumkuti. Unajua Paulo anapoandika kitabu cha Warumi alikuwa na hali ambayo iko na watu wengi sana, na wale ambao wataweza kuelewa imani sahihi ambayo ndio imani yetu wataweza kutoka katika minyororo mikubwa ambaye wamefungika mpaka saa hii, na watu wengi wamefungika mpaka sasa. Usifikiri dhambi ni kwenda tu kuzini, usidhani. Na usidhani dhambi peke yake ni kuchukua bunduki upige mtu risasi. Usifikiri dhambi ni kwenda kuchukua, kwenda mahali ukaoe. Dhambi ni wakati mtu yoyote ambaye hajaweza kupata mawazo ya Yesu akae kama Yesu, huyo mtu wakati wowote anafanya dhambi zaidi ambayo inayoonekana kwa macho. Sababu gani? Mwanamke alafu anamtamani kwa macho, amezini naye moyoni. Sawa? Kwa hivyo tunaweza kuongelea msinifu ambaye amepatikana hadharani, lakini hatuongelei msinifu anayezini kwa ule ambaye ameonekana hadharani na huyu anazini na macho. Mbele ya Mungu kuna tofauti. Haya, tunaweza ongelea muuaji aliyedunga mtu kisu, lakini ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 inasema mtu yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kwa hivyo kuna mtu ambaye ameua kwa kuchukia na kuna mtu ameua kwa kudunga kisu. Wote wawili ni wauaji. Sasa Mungu anataka kuokoa huyu wa kudunga kisu na Mungu anataka kuokoa huyu ambaye ni wa kuchukia. Na kile kitakachookoa watu hawa ni kuwa na imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Na imani hiyo ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Na ni mwana wa Mungu halisi kivipi? Ya kwamba Yesu kwa sababu alizaliwa na Mungu. Unapozaa unazaa mtoto ambaye amerithi DNA yako. Tuko pamoja? Kwa hivyo yule ambaye unayemzaa anakurithi asili. Tuko pamoja? Kwa hivyo Yesu kwa sababu ya kuzaliwa na Mungu amerithi Mungu asili yake. Amerithi Mungu asili yake. Kwa hivyo Yesu kwa kuzaliwa na Mungu sasa, tafadhali sikilieni hapa kidogo, maana hapa ndio maneno yote imelala hapo. Yesu kwa kuzaliwa na Mungu alirithi tabia na sifa zote za nani? Za Mungu. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Mungu hakuna siku anafanya dhambi. Na Yesu ni mtakatifu, hakuna siku na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa inakuja kwamba Mungu analeta imani katika mwanawe ambaye ni mwanawe halisi. Mwanawe halisi. Nisaidie kitabu cha Methali. Methali 8:22. Methali 8:22.
Inasema 8:22 kitabu ni cha Mithali.
Inasemaje? Ehe.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa.
Ndio. Yesu anasema kabla milima haijakuweko, kabla milima haijakuweko nalizaliwa. Hiyo jina kuzaliwa, adaraini, hiyo jina kuzaliwa, amezaliwa zamani huko, amezaliwa na Mungu. Kwa hivyo kuja Yesu kuzaliwa na Mariamu, kuja Yesu kuzaliwa na Mariamu ni kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Mara ya pili. Yesu amezaliwa mara ya kwanza, na Yesu amezaliwa mara ya pili, na kuna Yesu amezaliwa mara ya tatu. Sijui kama unajua hivyo. Kwa sababu kuna kuzaliwa na Mungu, na kuna kuzaliwa na Mariamu, na kuna kuzaliwa kutoka kwa wafu. Anasema anaitwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Sawa eh? Sasa Yesu wakati anapozaliwa na Mariamu, anazaliwa na Mariamu, anarithi tabia yote ya binadamu. Ndio Paulo anaandika katika Wagalatia 4 mstari wa 4.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Ehe. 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 Amezaliwa chini ya nini?
Sheria.
Kanisa, Yesu anapozaliwa na Mariam, si Mariamu ni mwanadamu? Na Mariamu akiwa mwanadamu, Yesu anapata sifa zote za binadamu. Lakini kabla hajazaliwa na Mariam, kabla anakuwa na sifa. Uone kitu ambaye ni rahisi tu ambaye itatusaidia sisi sote. Unajua kuna kitu inaitwa kuna njia, kuna mipangilio ya Mungu. Hakuna mtu wako hapa anaweza kuokoa mtu. Hakuna hapa, hayuko. Isipokuwa aende akuseme baya hana nyingine. Lakini kumuokoa hana uwezo. Soma hiyo.
Inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Aha. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ndio. Aha. Ndio.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Sasa hapa ndio maneno iko. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Lakini mwana wa Mungu amedhihirishwa. Na kwa sababu mwana wa Mungu amedhihirishwa, anasema yule anayezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hivyo Yesu kwa kuzaliwa na Mungu hakutenda nini? Dhambi. Kwa hivyo ili sisi tusitende dhambi, ni nini tunafanya? Ni kuzaliwa na Mungu. Ni kuzaliwa na Mungu. Sasa Yesu alizaliwa na Mungu kiasi halisi. Sisi tunazaliwa na Mungu kwa njia gani? Kwa kuamini katika mwanawe. Tukishamwamini katika mwanawe, tunafananishwa na yeye. Kwa hivyo kutoka hapo sasa, kama tunafananishwa na mwana wa Mungu, malaika wa mbinguni tuna mtumie jina gani? Tunawatumikia ama wanatutumikia? Yeah? Wanatutumikia. Malaika wa Mungu wanatutumikia, maana malaika wanamtumikia mwana wa nani? Wa Mungu. Na sisi tumefananishwa na mwana wa Mungu, kwa hivyo malaika wa Mungu wanatutumikia. Baada ya kuwa na imani katika mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu, na sisi tukafananishwa naye, alafu tukafanana naye, kutoka hapo tukawa wana wa Mungu kama yeye. Tutakapokuwa mwana wa Mungu katika yeye, tunapokuwa katika familia ya Mungu, yeye anakuwa first born. Yeye anakuwa ndugu yetu mkubwa. Kwa hivyo Yesu ni ndugu yetu mkubwa kwa sababu alizaliwa na Mungu na ni mzaliwa wa kwanza halisi, lakini sisi kwa kufanya kinafaa kibadilike ni kitu inaitwa DNA. Hakuna, haiko.
Backsliding haipo, kwa sababu haiwezekani mtu. Swali nikuulize swali, wewe saa hii hapa ikiingia punda hapa, punda iingie pale punda, alafu iseme habari zenu, punda itusalimie, ni kawaida? Inawezekana? Ukiona punda imeongea hapo, kuna kitu kingine kimeongea, si punda. Si wakati ilikuwa inaenda iliongea, lakini malaika wa Mungu aliongea kutumia punda. Sawa eh? Kwa sababu ukisikia punda imesema ho ho hi ho, hiyo haiwezi kukushtua, maana hiyo ndio asili yake. Sawa. Sasa wale ambao wamefananishwa na mwana wa Mungu kwa imani hiyo, wanabadilika DNA yao, wanabadilika DNA yao. Sasa DNA yao inakuwa ya Yesu. Unaona Paulo anaandika katika ile Wafilipi 2 mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo.
Ndani yenu.
Nia ni nini? Nia. Unaposikia jina nia, hii ni yangu ndio tunaangalia. Nia ni nini? Kwa jina lingine ningetaka isome na Kiingereza. Yeah? Might. Unaona hiyo kitu ile, unaona Kiswahili wakati mwingine hata kama tujui Kiingereza, unajua si hata kwamba tunajua Kiingereza sana, lakini kidogo hiyo might ukileta nia kwa mtu ambaye hajaelewa Kiswahili mzuri atashindwa nia ni nini. Lakini kama kuweni na akili hiyo, kuweni na akili hiyo hiyo hiyo, unaona ingeingia vizuri. Kuweni na might, kuweni na akili. Kwa hivyo Yesu kwa kuzaliwa na Baba alikuwa na nia, alikuwa na akili za Baba, mawazo, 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 common sense, mawazo. Kuweni na mawazo ya Yesu, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, yeah? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Kwa hivyo Yesu yuko sawa na Mungu, sawa. Sasa na Biblia inasema ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu na ako sawa na Mungu. Kwa hivyo mwana na mwenye kuzaa yeye anaharibu DNA. Unaona mtu anaenda anaambiwa, wewe tunaomba huyu mtoto si wangu, wewe si wangu, yeye twende DNA wako, sababu amerithi kutoka kwako. Sasa sisi kwa kuzaliwa na Mungu tunatakikana tulithi tabia ama akili za Yesu. Kwa hivyo hata ukiambiwa kitu ya Mungu, kitu ya Mungu haung'ang'ani kutimiza. Unajua sasa hapa kwa mfano hapa unaambiwa ati kukula nyama ni vibaya. Nyama ukikula wewe unafikiri hata mtu mwenye anakula nyama ati anaamuka asubuhi anasema sikuli nyama. Wako hapa wanakula. Kukusema ati sikuli nyama si nguvu yako. Kusema mimi nimeacha hii, wewe unafikiri kuna dhambi ambayo ni uchungu? Niambie dhambi gani uchungu? Nipe moja. Yenye mtu anafanyaga anatoka hapo akilia. Nipe dhambi yenye utaenda ufanye ukimaliza ulie, ni vile umesikia uchungu. Kama ni kuzini ni uchungu. Ati kuna watu walienda makazini wakitoka hapo wakalia wamesikia uchungu. Kunayo. Kunayo. Sasa wewe unafikiri kwa mtu kusema ati sisi unafikiri ni rahisi? Unafikiri ni rahisi? Mimi unajua, unaona hawa watu tunapoenda kuhubiri, nimejifundisha kitu. Ni ngumu sana uone mambo ingine ya mtu ikiongea sana, sababu nimejifundisha kitu. Hawa watu wenye kuongea sana ni matatizo. Ni matatizo. Unaona pale tunapohubiri wakati mwingine tunajipata katika mshike mshike. Wakati mwingine polisi wamekuja hapo, hii. Lakini kuna hawa watu tunaitaga maninja. Kuna watu, kuna hawa machokora ambayo wanakula ile damu. Unaona ile damu ile? Anakaa hivi. Nataka nikuambie huyo chokora atakuja na kigonia chake na damu yake mahali nahubiria, akikaa chini hivi.
Hatoki hapo. Na mtu yoyote akikuja kuleta shida hapo ya kuzuia mahubiri, watapatana huyo sokora. Sasa wewe unataka kuniambia utamuongelea nini huyo sokora? Hiyo gamu yangu. Wewe unadhani ya kwamba mchungaji niombe niache gamu? Wewe unadhani ya kwamba kuna nguvu ambaye huyo mtu amebakisha ya kuacha hiyo gamu? Kile ambaye kinafanyika huyo mtu aache hiyo gamu ni msaada wa kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu hata uhubiri dunia ipasuke hapa. Hatuseme ya kwamba kulingana na vile umehubiri ni watu tu dakika. Wewe unafikiri kama ni kuhubiri watu wanahubiri. Lakini ile kitu ambaye msaada ambao ni wa kuokoa mtu, kubadilisha mtu, ni Mungu peke yake anaweza kufanya. Weka kwa mtandao. Unafikiri watu wote walihurumia hapa? Yaani amepata furaha kwa shida aliyopata mwenzake. Na huyo lakini ambaye ni automatic. Ukiona mwenzako amefanikiwa, badala ufurahi unaudhika automatic. Wewe unadhani kwamba hiyo ni kitu hatutakuja hapa tuimbe hapa na drama iishe? Wanafikiri ni kitu tutakuja hapa tuongee hapa makambi tukimaliza iishe. Kile kitu ambaye kitamaliza ndio ni wakati wewe Mungu atakubadilisha nini? Asili, mindset. Mindset. Unaona mtu anaitwa Yusufu. Yusufu aliambiwa na mke wa mdosi wake na kupenda. Mbona dhani ya kwamba mtu mwanamke wa tajiri uende sasa saa hii uende kwa hata wacha na huyo, wacha kuongelea hata huyo mama Gina, si ni mzee? Wewe uende kijana akuandike huko kwake maybe, alafu akwambie sasa wewe nataka ukue bwana yangu. Unadhani ya kwamba ni wangapi watasema no? Unafikiri ni wangapi? Wengi wataona mali alionayo, wataona utajiri watakaopata kutoka hapo, wataona ulinzi watakaopata kutoka hapo. Lakini unapata huyu jamaa walikuwa wawili kwa nyumba. Walikuwa wawili kwa nyumba, lakini akasema siwezi kumtenda Mungu dhambi. Unaona? Hiyo ndio Bwana tunahitajika ipatikane kwetu. Si pepepepepe. Hiyo unapoongea kwanza jiambie, useme ya kwamba nitatumia jitihada gani Mungu anibadilishie mawazo, mindset. Kutoka hapo nifikiri kama Yesu. Hiyo ndio Biblia inasema mtafananishwa na mwana wa Mungu. Mtafananishwa na mwana wa Mungu kwa imani katika yeye. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa imani katika mwana wa nani? Wa Mungu ndiye anaweza kukubadilishia mindset yako. Wewe unafikiri Yesu anasema kwamba ati mtu akikugonga kofi hii umpe ingine? Ni wangapi wako tayari hapa kugongwa wapeane ingine? Kwanza wame hata tusiongelee wengine wako mbali. Nikizaazaa itatoka hapo. Unaona eh? Ati mtu anakukanyaga hivi alafu badala akwambie pole unamwambia pole. Anasema adui yako, adui yako muombee. Ni watu wangapi wako hapa tayari kuombea adui? Ati mtu akikupigia hii simu umwambie kujia chaja. Unaona ile tabia Yesu alikuwa naye ni tabia ambaye inahitajika iwe kwetu. Tutakuwa gani? Tutafanya pesa tupate. Inasema kwa imani mwana wa Mungu. Kwa imani, yani kusarenda. Imeisha. Kwa kusarenda yote ukaachilia kwa Yesu. Ndugu yangu, utabadilikiwa na mawazo katika imani katika Yesu mwana wa Mungu. Na hiyo ndio imani yetu, kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, kwa kuzaliwa kabisa, na Mungu ana uwezo wa kufananisha na yeye. Ndugu yangu, mbinguni utaenda kila mtu tuliye naye hapa ni ajihoji mwenyewe, ujihoji mwenyewe. Nina kisa moja yangu huwa natoa.
Sigara. Sigara nilikuwa navuta, sigara nilikuwa navuta. Na kuna mahali mtu fulani alikuwa rafiki yangu, alikuwa analima hii tobacco. Tobacco akiharvest ile tobacco anaweka kwa magunia kwake akingojea kuuza. Sasa mimi nilikuwa naingiza kakidole hivi, nachimba kashimo pale, alafu ile tobacco inateremka, naweka kwa karatasi, alafu narudisha hapo, nafunika, inakosa kutoka. Naenda nafuta hii tobacco yote inaisha. Naenda nachimba tena na ufuta. Ilifika mahali hata nikikosa hata baba mzee anapita akiwa na tobacco namuomba, sababu ile kiu iko. Sasa nilifika nikabatizwa. Nikasema nasikia watu wanahubiri vizuri, nikabatizwa. Kubatizwa nikadhani ya kwamba ile kiu ya sigara inaisha. Sasa nikajipata nimebatizwa na hiyo kiu ya sigara iko. Na bado nimebatizwa, kwa hivyo sitaki kuonekana ninavuta sigara, lakini ile kiu iko. Kwa hivyo nilikuwa naenda kwa choo, alafu nafuta, alafu natafuna tafuna biscuit hivi visweet. Na tumetoka kuhubiri, tukishapewa chakula hivi, nikikula bila kufuruta hiyo tobacco, siwezi, afadhali niende mbali mahali ambapo nitaenda miguu mbali kutafuta hiyo tobacco. Nikivuta mbili natupa, alafu naenda nikisema ai, sitawahi kuvuta tena. Wacha ifike sasa ile masaa ingine ya kukula tena. Ai, hiyo hiyo tena. Sasa hii nimetumia kama tobacco yangu. Nimetumia kama tobacco, lakini kila mtu akona tobacco yake. Wewe una tobacco yako unajua tu. Lakini kuna ile njia ambayo nilishinda kwa hiyo kitu. Kwa hiyo kama nilishinda kwa hiyo kitu, hakuna jambo lolote ambalo unalo utalisaidia kwa Mungu ukose kushinda. Utashinda na uchukie. Unajua, wacha nikwambie, kusema ati Mungu niliiba kuku naomba unisamehe. Hiyo si toba. Hiyo si toba. Toba inakuja na maungamo. Yaani ya kwamba unachukia ile kuku iliiba. Ukichukia ile kuku inaiba, unamwambia Mungu nisamehe, na hautawahi enda kuiba tena kwa sababu umechukia. Hiyo ndio toba ya kweli ambayo inahitajika iwe kwa imani katika mwana wa Mungu. Watu wakati hapa tuwajue hivyo. Akaambia tuombe, Mungu atakufanyia hivyo. Unayetujua na unayetugusa hata mioyo. Sisi tunatafuta njia yako. Tunahitaji kufika kwako mbinguni. Hapa duniani ni mahali pana changamoto nyingi. Hapa duniani shetani anataka kila siku tuweze kutendea dhambi. Nasema imani katika mwana wako Yesu Kristo tutashinda. Bwana, tunaomba kushinda dhambi. Unamwambia Kaini, dhambi inakutafuta, lakini inahitajika uishinde. Tunaomba Bwana utujalie kuishinda dhambi, tuichukie na tukupende wewe kwa kanisa lako. Tunakuomba Mungu wa mbinguni tujalie tuweze kupata ukombozi huo. Mlango wa rehema unapokuja kufungwa, wakati unapokuja hivi karibuni, tunaomba Bwana tuwe tumetayarika, tumepata muhuri wa Baba na mwanao na mwana wako Yesu Kristo, ili Bwana tuweze kuwa wenyeji wa mbinguni unaporudi mara ya pili. Jina lako litukuzwe, kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa mipango yote, kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.